Wengi wanasubiri kuona kitu gani kitajiri, lakini yote kwa yote ameishapumzishwa na kushushwa katika kaburi lake ama nyumba yake ya milele Mheshimiwa Alexander Kashasha. Sasa tukio linaloendelea ni kuweka udongo katika kaburi la marehemu ama hayati Alexander Kashasha. Wa kwanza ni anakuwa ni mtumishi wa Mungu, ambapo anarusha udongo akisema ishara ya kwamba alitoka kwenye mavumbi na anarejea kwenye mavumbi. Ama hakika jina la Bwana lihimidiwe. Ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu anayatoa kumsindikiza mheshimiwa, ama unaweza kumuita hayati nguli, mtangazaji hodari kwa kutokea Deogratias Alexander Kashasha. Bila shaka Alexander Kashasha kaishapumzishwa. Anayefuatia sasa ni nabii, baadaye ni mke wake marehemu. Ni safari ya mwisho hiyo. Mke wa marehemu anaenda kuweka udongo katika kaburi la mume wake. Ama hakika anahakikisha ile safari ambayo alianza mwalimu ndio inawekwa. Mtoto wake naye pia anarusha udongo katika jeneza na kaburi la baba yake. Mtoto wake mwingine pia anachota mchanga kwa ajili ya kwenda kurusha udongo kwa mara ya mwisho kwa kumshuhudia baba yake. Anasujudu kwa kumhakikishia safari yake itakuwa njema. Ama hakika ni heshima kubwa ambayo wanaifanya kwa baba yao mzazi. Anafuatia shangazi, baadaye baba mdogo, bibi wa marehemu pamoja na wazazi, ndugu jamaa. Anayefuatia sasa ni mtu mwingine, ambapo itifaki zinaendelea kufuatwa hapa katika makaburi ya Kinondoni. Alexander Kashasha atakumbukwa kwa mengi kweli kweli, na mwili wake ushawekwa katika kaburi lake ama nyumba yake ya milele. Bibi anaenda kuchukua mchanga taratibu, akienda kumsindikiza, unaweza ukasema mjukuu wake Alexander Kashasha. Anaweka mchanga na kurusha. Anamwambia nenda mjukuu wangu, nitakukumbuka kwa mengi, lakini yote kifo ni ibada, na ibada hii inatimizwa na ndugu zake, jamaa zake. Bibi yake mwingine pia anaenda kurusha mchanga katika jeneza na kaburi la marehemu Deogratias Alexander Kashasha. Wanamsindikiza ndugu jamaa na marafiki kweli kweli. Wanaofuata ni dada zake kwa ajili ya kuweka mchanga ama udongo wa kumsindikiza marehemu Alexander Kashasha, mmoja wa wachambuzi nguli kweli kweli kwa kutokea katika ulimwengu wa soka hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Ilimjua kwa mbwembwe pamoja na uburudishaji wake bora katika kipaza sauti ama microphone ambayo alikuwa anaitumia. Kaka zake wanaweka udongo wa mwisho huo, wanaweka ndugu wengine pia wanamsindikiza mwalimu Alexander Kashasha. Hakika atakumbukwa kwa mengi. Ambaye unanisikiliza matangazo haya, unaweza ukaandika ujumbe wako wa kumsindikiza ndugu yetu mpendwa wetu Deogratias Alexander Kashasha, ambaye siku ya leo safari yake hapa duniani ndio inatimizwa toka alipoianza mwaka 1957 tarehe ya 17 ya mwezi wa 11. Vikundi mbalimbali vinaweka udongo katika jeneza na kaburi la marehemu Alexander Kashasha. Kwa heri, kwa heri, kwa heri mwalimu Kashasha.
Tangu mwaka 1988 alipokutana naye chuo cha ualimu Butimba wakati akichukua mafunzo ya ualimu cheti cha daraja la 3A. Mwalimu Kashasha alikwenda Butimba kujiendeleza kozi ya PE, yani Physical Education, mwaka 1987 na kuhitimu mwaka 1989 ambapo alikuwa kocha mchezaji mahiri wa timu hiyo. Pamoja na kuwa Mwalimu Kashasha ni mtu wa michezo na ni mwalimu wa michezo, ambapo alifundisha pia timu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kucheza soka. Mwalimu Kashasha alisoma kozi mbalimbali za michezo na kujitanua na kupata vyeti kede kede, na ikiwa ni katika tasnia ya maendeleo ya michezo. Umahiri wake huo Aliutumia katika shirika letu la utangazaji Tanzania TBC kwa takriban miaka 7 tuliyokuwa naye akikonga nyoyo za mashabiki wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi. Pamoja na kuvutia wasikilizaji na watazamaji wa TBC, alikuwa darasa pia hata kwa walimu wengine wa soka, wachezaji, wachambuzi chipukizi, wasemaji wa vilabu na hata watangazaji. Kwa hakika ni pengo kubwa. Pia alikuwa kocha wa TBC Football Team. TBC kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania imejivunia sana kuwa mwana Mwalimu Kashasha katika miaka yote hiyo aliyoishi nasi akiwa TBC. Aliongezea radha na ubora wa matangazo yetu ya mpira wa miguu. Kwa hakika ni pengo. Tunatoa pole sana kwa familia yake pamoja na wadau wote wa michezo, mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kuondokewa na mtaalamu mbobezi katika uchambuzi Mwalimu Kashasha.